Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Baada ya kuzungumza juu ya jihadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingia katika haji. Ingawa kikundi hichi cha aya hakikueleza hukumu zote za haji, lakini imetueleza baadhi ya hukumu. Mara nyingi watu wanaposoma Qur'ani, hasa wale ambao wataka kutia ila Qur'ani, husema kwamba Qur'ani haina mtiririko, yani haina sequence. Huzungumza jambo hili mara ikaruka ikashika jambo jingine. Mathalan, watu watakwambia kwamba tulikuwa tukizungumza jihadi, mara pap tuntoka jihadi tuingie haji. Sasa wakitumia kwa ustadi wa kuandika vitabu siku hizi, hadithi au kitu kingine chochote, hukwambia kwamba mwandishi huyu hana msimamo, mara huja akatuletea mambo mapya, sio kabisa ile tulikuwa tukiyazungumza. Sasa Qur'ani mara nyingi utaiona imetoka katika jambo maudhui nyingine imeingia katika maudhui nyingine. Sasa kwa wale waliozoea maandishi ya kisasa waona hii ni ila kubwa ya Qur'ani, lakini kwa wale ambao waielewa Qur'ani hawaioni kwamba hii ni ila kubwa. Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akaiweka hivi ilivyowekwa. Sasa wewe ukiwa waelewa ile ruh ya wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimesema mara nyingi hapa kwamba katika kusoma Uislamu tujaribu kufahamu ile roho ya Uislamu, ile the spirit of Islam, ndipo tutakapoelewa vitu kama hivi. Qur'ani waweza kuifanya kama ya kupa drama. Katika ukiangalia sinema au tamthilia, kuna vile viitwavyo maonyesho, yani scenes. Katika sinema waweza kuona mwanzo wa hadithi sio uliopawa, umpawa mwisho wa ile hadithi katika ile sinema.
Wewe ukaangalia mara ghafla ukaona imeanza mwanzo na dhahir huu mwanzo uliouona sasa haushikamani na kile kipande kilichoanzia ile sinema yenyewe. Kisha ukaokotewa kipande kwa kipande mpaka ukaiona sasa ile hadithi intungamana, yashuka kwa mtiririko, waanza kuielewa, kumbe ni hivi. Yaanza kujidhihirisha, yaanza ku unfold, yaanza kujitokeza yenyewe, kujikundua. Sasa wewe pengine ukiona kama hukuzoea kusoma mathalan tamthilia, waweza kusoma play tamthilia ukaiona hizi scenes mbona naziona zenda ovyo ovyo, lakini mpate mtu ambaye ajua mambo ya tamthilia atakuonesha jinsi scenes zile zilivyotungamana, zilivyoshikana. Sasa na Qur'ani ni vile vile, ukijiuliza yahusu nini habari ya jihadi, na mara moja tushakuja katika haji, mbapi kwa wapi jihadi na haji. Sasa ikiwa huielewi jinsi vyote hivi, swala, zaka, hija, kutazama jirani vinavyoshikamana, ndio utapata tabu ya kuuelewa Uislamu kama hivi tufanyavyo sisi. Wanaouelewa huwa ni wageni, wakijaribu kueleza vile vilivyo, wakaonekana sasa hawa watuletea mambo mapya. Leo tukua mathalan Waislamu wanavyopigwa Bosnia, Waislamu wanavyopigwa Chechnya huko, Waislamu wanavyopigwa Algeria, Waislamu wanavyoteswa Faransa. Ikiwa magazeti ambayo ni maadui ya Waislamu yaweza kutueleza kwamba kuna uonevu Faransa, kipande kidogo, akili yataka iseme kwamba hiki ndicho walichotupa tu, lakini mambo mabaya sana ikiwa wao watesao Waislamu wankubali wantutolea habari hii, kuna habari nyingine ambayo hatuijui. Leo sisi twaangalia vile tuoneshwavyo katika TV habari ya Waislamu wanavyopigwa Urusi, wanavyopigwa Yugoslavia. Bal hata yale tunayooneshwa sisi hapa, ukitazama katika yanavyooneshwa Ulaya ni tofauti. Ulaya waelezwa zaidi kuliko sisi. Sasa ukiangalia wale na ulimwengu ulivyotawaliwa na mashirika ya habari, news agencies zote zimetawaliwa na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo habari watupa ile watakao kutupa, ambayo waona si maslaha kwao sisi kuwa nayo, watubania. Kwa hivyo haitufikii sisi habari ya sawa sawa ya wale ndugu zetu walioko mbali. Kwa hivyo ile jihadi wapiganao wao sisi hatuipati kisawasawa, twaelezwa na wale adui wa wapigao wao. Sasa wao watatueleza vipi kijua sisi wale ndugu zetu na wao ndio wanaowapiga, watatuelezaje sisi mpaka sisi tuwe tayari kuwa na wale kuwatetea? Watatupa habari vile watakavyo wao. Awezaye kutupa habari kisawa sawa yale watendayo nani? Ni wao. Wao hawana shirika ya habari.
ya kutuletea habari. Sasa watupatapi? Ukiangalia utaona la wale Bosnians na Chechnyans na Algerians na Waislamu wote ulimwenguni wanaoonewa au wanaopigwa, wanaodhulumiwa, lau watapata fursa ya kukutana Waislamu wa ulimwengu mzima, wakaweza kuambia ukweli yaliyoko. Sasa watapata wapi Waislamu wa ulimwengu mzima? Hawawezi kusafiri ulimwengu mzima. Fursa watakaokuwa nayo ya kukutana na Waislamu wa ulimwengu mzima ni Maka. Maka watakuja Waislamu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Pale ndipo watu watakapopata nafasi ya kuwaeleza watu. Kisha wale Waislamu waliokwenda Maka wakishapata habari zile, wakirudi huku watupa habari, jamani, kumbe mambo ni haya. Wakiwa wameweza kwenda na kaseti ambazo hatujaoneshwa ya ukatili wa namna wanavyouliwa, wale mahujaji wetu wakazitukua kaseti zile wakarudi nazo huku. Zikishakuja hapa sisi tutapata kuzitazama, wakiwa na magazeti ya makaratasi wameandika, wameeleza ile habari namna walivyofanywa, watu wakarudi nazo, wakija na sisi tukapiga fotokopi zikaenea, tutakuwa tumejua yale yatendwayo watendewayo Waislamu ambayo mashirika ya habari yantunyima habari zile. Kwa hivyo itakuwa haji intumika katika jihadi. Kwa hivyo aya hii kuja baada ya vita baada ya hukumu za jihadi, haikuja mahali ambapo sipake. Mwenyezi Mungu amezifungamanisha. Vile vile uone ile dharura ya haji na umra. Lakini leo Waislamu wamekuwa, haji imekuwa kaka, hawana ruhusa Waislamu kuingiliana. Mimi sijienda haji, nilikwenda mara moja, kwa bahati mbaya nikachelewa kwenda. Wale walikuwa wenda na mimi wakashikwa wote, wakaambiwa wanitoe mimi nilipo, wakatiwa ndani maskini, mpaka walipoyakinisha kuwa kuwemo katika kundi lile, ndio wakawatiliwa. Mara pili nikafanya propaganda kwa mimi nenda kwa Uingereza kupata habari, wakapelekeana masimu iwaje kwa Uingereza, sijui wataka wakinipata wanifanye nini, Allahu aalam. Lakini waliokwenda haji wasema kwamba huwa ni tabu ukitaka kwenda kuingiliana na watu wengine. Kuna askari wa kuuliza, we nani? Mimi ni Mkenya. Wajafanya nini huku kwa Algeria? Wajafanya nini huku kwa Wairani? Hawawaruhusu Waislamu kuingiliana na kupata habari. Sasa leo wangekuwa Waislamu wa Kenya mathalan wapaatilia nafasi ya kwenda kuonana na ndugu zetu Algeria, wangeweza kupata ile habari iliyoko Algeria ya kweli, na wewe tungeweza kujua kwamba hii tupatayo katika magazeti yetu na TV zetu ni urongo. Sasa Uislamu katika juzi tulisema hapa nilipoulizwa suala nikasema kwa kuwa Uislamu si chama, Uislamu ni haraka, Uislamu ni movement, si chama. Na Uislamu una tabia yake, una sifa zake. Vyama vina sifa zake, zina tabia zake.
Waislamu wakiwa wataka kuuendesha Uislamu ni lazima wafuate ile tabia ya Uislamu. Vyama vimeweka ofisi, vimewekwa makao makuu, yamegawanywa matawi, kuna makada, kuna maofisa, vile ni kivyama. Uislamu una namna yake na una vyombo vyake, kama vile chama kilivyo na headquarter na branch na sub branch, na Uislamu nao una mipango yake. Sasa Waislamu wakienda kimipango ya Uislamu ya Kiislamu watakuwa wenda hawana matatizo, kwa sababu wameuchukua Uislamu wameutumilia vipuri vyake, yani wametumiliwa spare parts zake. Hawakutukua Uislamu wakatumia spare parts za chama. Itakuwa kama kutukua Mercedes ukatumia spare part ya Toyota, utakuwa wewe umetumia spare part isiyokuwa yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea Uislamu ametuletea na namna ya kuorganize Waislamu, ameweka vyombo. Leo Waislamu mathalan, moja katika hatari kubwa, hakuna kitu kikubwa, nimesema kwa kuwa ra'yul am, public opinion ni kitu kikubwa sana. Ukiwaharibu watu mtazamo wa mambo umeshawakosa, na watu wapigana kutufahamisha mambo vile ambavyo sivyo. Sisi tuwe twayaona tofauti na vile ilivyo. Hakika hatuna vyombo, tukitaka tusitake, asubuhi lazima tukimbilie Taifa au Kenya Leo, huna mahali pengine pa kupata habari. Tukitaka tusitake, lazima tufungue TV au redio, na tukiwa sana redio tutatafuta na maredio mengine ya nchi nyingine, lakini tujue kwamba redio letu na maredio mengine yote yategemea habari zitokazo katika mashirika yale yale ya dola za magharibi. Kwa hivyo utakuta kila ufunguapo wewe habari ni ile ile uipatavyo. Sisi wenyewe hatuna mashirika, na yakiweko hayana nguvu ya kupana na mashirika yale ya kikafiri. Sasa Waislamu tukipataka kupashana habari, tutapashana vipi habari zile za kweli kweli? Utakuta tumewekewa sisi katika Uislamu swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa twaswali Ijumaa 52 kwa mwaka. Kila wiki tuna nafasi ya kupata habari sisi. Sasa ujapo ukaambiwa hii ni swala, usitie siasa. Rais Moi asema siasa ni uhai. Sasa maanake wanaambia katika swala ya Ijumaa nsitie uhai. Ikiwa siasa ni uhai na mimi nikijinyang'anya uhai nitakuwa maanake ninakufa. Ni Ijumaa lao sisi tukubaliana kwamba hata hizi Ijumaa 20 na 50 katika mji mmoja, watu wakakubaliana tu kwamba Ijumaa itaswaliwa mathalan Makadara, uwanda Makadara au uwanda mwingine wowote mkubwa, tutakuwa na Ijumaa moja tu, na tukaitumia tukawata ule wivu na choyo chetu, Tukamwangalia mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipawa cha kuweza kuzungumza na kuwafahamisha watu. Wakatafutwa makhatibu ambao ni wazungumzaji wazuri, waweza kuwafahamisha na kuwaelimisha Waislamu. Wakawa khutba ya Ijumaa watawafahamisha na kuwaelimisha Waislamu na kuwafahamisha kuna nini. Sasa wakiwa Waislamu wamekutana pale, wa Majengo, wa Old Town, wa Kisauni, wa Likoni, wankuja pale, ile Ijumaa itakuwa ni kama Maka ndogo, ni hija ndogo, kwa sababu wale wakiondoka nao watarudi kule kwao, wataulizwa leo kuna nini. Sasa ile mobilization ya Waislamu itakuwa imefanyika vizuri. Basi ikiwa hatutaki kukutana Ijumaa moja, tunataka hivi tuswali kila mtu msikiti wake, lakini ngaa kuweko na namna ya tansiqul amal, coordination. Wale maimamu wawe wakutana kabla ya Ijumaa, wajiwekee kwamba tutakutana kila Ijumaa tano mathalan, tukubaliane tutawaambia nini watu, waangaliwe hali ilivyo, Waislamu watakawaelezwa nini. Wale makhatibu wenyewe wakubaliane, kila mmoja msikitini atazungumza mada hii. Kwa hivyo alikuja msikiti huu hapa, akitoka atoka na habari hii, na alikwenda msikiti mwingine atoka na habari ile ile. Tutakuwa tumekitumia chombo kilichowekwa na Mwenyezi Mungu. Hakitaki public meeting, hakitaki hall, hakitaki leseni. Ni khutba ya Ijumaa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyokuwa akiipeleka. Ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akizitumia khutba za Ijumaa kuwafahamisha Waislamu yanayotendeka na yanayoendelea, akiwapa mwongozo, mtazamo. Leo sisi hatuna mwongozo, hatuna mtazamo. Tuna miongozo, tuna mitazamo. Kwa hivyo kila mmoja enda hivi, enda hivi, enda hivi, enda hivi, enda hivi. Kwa hivyo hatuna sauti moja. Sasa ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizo, ametuwekea swala ya jamaa. Swala ya jamaa haikuletwa basi tuende tukiswali tukitoka. Swala ya jamaa imewekwa tujuane. Uweze ukiwa mwenzio muona hayupo, uweze kumuuliza, uweze kumfuatia nyumbani kwenda kumjulia hali, muweze kujenga mapenzi baina yenu. Swala ya Ijumaa imewekwa pale mkutane, muzungumze, mujuane hali, muelezane mambo yanayopita, yale ya kila siku, day to day, ya siku kwa siku. Na katika ile swala ya Ijumaa wale maimamu ndio watakapopata habari ya kuzungumza siku ya Ijumaa. Sasa haya ni mambo ambayo yamewekwa katika tabia ya Uislamu. Sasa ukija kwenye haji, waikuta kwa ni fursa moja ya Waislamu ulimwengu mzima kukutana. Hawana Waislamu fursa kubwa zaidi ya haji. Na kuja kusema haji isichanganywe na siasa ni kutouelewa Uislamu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, yoyote ambaye hashughuliki na mambo ya Waislamu, man lam yahtam bi amri almuslimin falaysa minhum, yoyote ambaye hashughuliki na mambo ya Waislamu hayuko pamoja nao. Sasa leo ukiwa utasema Waislamu tusizungumze siasa misikitini, Tusizungumze siasa Maka, ni kutufanya Waislamu tusishughulikiane habari zetu, kwa sababu hatuna fursa nyingine ya kujuana sisi zaidi ya pale Maka watu kuingiliana. Kuna watu hawajui kama Afrika kuna Uislamu. Malcolm X alikuwa ni mtu mmoja alikuwa akiamini kwa kuwa haiwezekani mtu mweupe kuwa mwema. Mtu mweupe ni adui ya mtu mweusi. Haiwezekani Mungu kumleta mtu mweupe akawa ni mtu. Mtu mweupe ni jeuri tu, ni mtu wa kuwaonea wengine. Kwa hivyo alikuwa na chuki na mtu mweupe kama alivyo extremist yote katika Afro Americans. Kilichomgeuza ni nini? Haji. Alipokuja haji akaona wale watu apiganao nao Amerika wazungu, akawaona Waislamu wazungu walivyo pale katika hija, akawatazama, akaona kwamba si ya kujifanya hii, huu ni udugu wa kweli, hawa ni imani yao wanayo, kwamba hawa wasiokuwa weupe ni ndugu zao. Akaanza kufikiri kumbe si weupe wote ni waovu, wako weupe ambao wameongoka na hawa wanatengezwa na Uislamu. Wakati huo akienda Maka yeye ni black Muslim. Black Muslim huwezi kumwita ni Muislamu kwa sababu ya itikadi yao juu ya Elijah Muhammad. Kwa hivyo akaja Malcolm X baada ya kuyaona yale akabadilika mawazo yake, akarudi Amerika tayari mawazo yake yamebadilika, aamini kwamba Uislamu unaofuatwa na Black Muslims si Uislamu. Uislamu wa sawa ni ule aliouona Maka. Kwa hivyo sasa akaanza kuwaeleza wenziwe kwamba jamani, sivyo hivi, Uislamu ntangamanisha udugu, hakuna la fadla liarabin ala ajamin wala liabyad ala aswad, namna hiyo akaeleza. Hakuna utukufu wa mweupe juu ya mweusi wala mweusi juu ya mweupe, hakuna Mwarabu juu asiyekuwa Mwarabu, asiyekuwa Mwarabu juu ya Mwarabu, watu wote ni sawasawa. Uislamu ukienda haji ndio utaona. Wazungu walikuwa yule ni mtu mzuri alipokuwa akifuata ile Black Muslims, kwa sababu Black Muslim haibatishi wazungu. Walipomuona sasa huyu ashashika ule Uislamu na kile kipawa Mungu alichompa cha kuweza kuzungumza na kuwakinaisha watu msimamo wa sawa, wakaona sasa huyu ni hatari, mulile mbali, wakamuua. Sasa kitu gani kilicholeta mabadiliko kwa Malcolm X? Ni haji. Haji amepata kuonana na watu na kuzungumza na watu, amewapata wale wazungu waliostaajabu kuwaona kwa kuwa waweza kuwa kinyume na alivyokifikiri, akazungumza nao, akaona yale makosa yake. Kama hakwenda haji angeweza kupakua vile, ingekana chuki zake tu za Mwafrika mweusi na Mwamerika mweusi na Mwamerika mweupe. All white men are devils, wote weupe mashaitani. Sasa sisi tunapoambiwa kwamba haji tuende tu basi, labbaik allahumma labbaik, tushavaa ihram zetu, basi tukazunguke Alkaaba tunkwisha. Hakuna khabana, hakuna contacts zozote, hakuna kukutana na Waislamu ukazungumza. Na ikawa dola ambayo ni ya Waislamu iliyoko pale yatunza Waislamu wasikutane. Fikiri, dola ya Kiislamu iendeshwao na Waislamu Yafanya bidii kuwazuia Waislamu wasikutane. Sasa utajengeka wapi umoja namna hiyo? Mpaka katika kulipa ada gharama za haji kuna ubaguzi. Zile dola za kitajiri ambazo zimo katika Arab League zile hazitozwi. Sisi maskini ambao hizo senti tupawazo ruhusa kutoka nazo zile zile na zanyotolewa tena, waambiwa ulipe gharama. Hawa matajiri wenye mapesa kwa kweli hamuwatozi, mwatutoza sisi maskini. Lakini ala kulli hal, nalotaka kulieleza ni kwamba tunapoziona aya katika Qur'ani zatoka katika maudhui moja zaingia katika maudhui nyingine, tusione kwamba haina mtiririko, Qur'ani haina mtiririko. Ni sisi wa tumeshindwa kuona pana uhusiano gani wa aya za jihadi na hukumu za hija. Sasa tukitaka kushughulika sisi tutukue kipande. Hatuna Maka sisi hapa, lakini twaweza kuwa na aina ya Maka, yani kuwa na mahali ambapo Waislamu wataweza kukutana wakazungumziwa. Lau tuwaweza kuifanya Ijumaa moja tu, ikawa Ijumaa iko mahali pamoja tu, Waislamu wakaweza kukutana, wakaweza kuingiliana, wakaweza kujuana, wanaokuja pia kutoka nje tutapata habari zao pale pale. Sisi tuna desturi mbali na ile khutba ya mimbar, tuna khutba nyingine kabla ya mimbar. Haweza kuja mgeni tukamwambia tuzungumzie habari za huko. Aweza kuwa ndugu zetu wantoa mtu mmoja, wakamwambia nenda wewe kaeleze ulimwengu. Akifika hapa atakazungumza na Waislamu, ataingia misikiti mingapi atueleze? Aingie kila msikiti atueleze, ataimaliza misikiti ya Ijumaa? Lakini kama tuna Ijumaa moja, si aweza kuja mahali pamoja tu akatueleza kwa mara moja kisha kaenda zake, na sisi tukazipata zile habari kwa mara moja. Sasa tangamano hili, tangamano la Waislamu kwa mamilioni lapotea bure. Nitatoa mfano mmoja wa wakati wa vita vya Iran na Iraq. Iran ilikuwa na embargo, ilipigwa marufuku kabisa habari zake zisitoke. Magazeti, mashirika ya habari yakafungia Irani habari. Kwa hivyo watu nje ya Iran wakawa hajui Iran kwatendwa nini. Dola za Ulaya zikaanza kuitilia dhaght Iran, ikawa vyakula wakati ule, wakati wa Shah, Iran ilikuwa haipandi mboga, na Wairani wala sana mboga na matunda haya. Mboga na matunda yao yatoka Ulaya. Wao wenyewe ardhi wanayo, lakini hawapandi, walikuwa washazoezwa hivyo na dola za Ulaya. Wazungu wakazuia, hakuna kupeleka mboga Irani, hakuna kupeleka tamata, hakuna kupeleka vitango, hakuna kupeleka matunda yoyote Irani. Lakini lililokuwa likiumiza Iran zaidi wakati ule ni habari wao watu wa nje kutojua yaliyoko ndani ya Irani, na wao Irani kutoyapata fikra za Waislamu upande wa nje. Sasa watafanya nini? Wakajitia gharama ya mwaka mara moja wakati wa sherehe zile za mapinduzi, kualikwa Waislamu wa nchi mbalimbali, hasa makhatibu wa Ijumaa, wende Teheran.
Wawaoneshe yale mambo yafanywayo, watu wanavyouliwa, watu miji ilibobombolewa, kinyume na zile habari zinazotoka. Tukawa katika tulopata bahthi na sisi tukapata, tukenda tukayaona mambo ya ajabu, mambo ambayo yaeleweka ukimweleza mtu akakuelewa vibaya, akakuona ni mwongo, pengine akakuona una taasub. Ni jambo ambalo ukiwa hukuliona huwezi kuliamini, kwa sababu sisi twasoma tu kwa kuwa yalikuwako mambo haya, hatuamini kwamba sasa kupatikana watu waweza kufanya hivyo, lakini sasa twatukuliwa twayaona yale mambo. Tukirudi sisi nasi tuwaeleza watu, kuna waliotutukana, kuna ambao walikuwa hawataki kutusikiza, kuna waliowaambia watu msende mkamsikiza, lakini kuna waliokuwa wakitusikiza. Ala kulli hali, ile habari ikawafikia baadhi ya wale waliokuwa tayari kusikiza. Sasa watu wangapi? 400 tu. Wakati ule ni vita, wana gharama, lakini wakitukua gharama matikiti ya ndege, tukiwe kwa mahoteli, gharama za kutusafirisha mipakani, kuona mambo yafanyikayo, kuwaona wale waliopigwa, kuona makaburi ya watu waliozikwa, yakawa na athari kwetu sisi, yakatuathiri, kwa kuwa haya ni mambo tulikuwa tukisoma vitabuni tu, tukisoma masahaba wakifanya mambo haya. Bamuona mtu ambaye amekatika mikono yote miwili, amekatika na miguu yote miwili, ankwa pingiti tu, kijana barobaro. Kisha wamuona kipande kizi cha mwanamke ambaye yeye yule mwanamke ndiye aliyejitolea aolewe na yule pingiti. Tuambiwa huyu bibi ndiye alishika aolewe na huyu. Kwa nini wewe unataka kuolewa na huyu? Asema sababu ni moja, huyu yamempata haya kwa sababu ya kulinda Uislamu na kutulinda sisi. Huyu leo hana wa kumtazama, mimi ninakubali, nataka niolewe na huyu kwa sababu akiwa huyu hakunioa atakuwa ni ajnabi kwangu, sitaweza mimi kumshika nikamhudumia. Kwa hivyo anioe mpate kumhudumia. Sasa ukiangalia katika wakati kama sasa, mpaka kuwe kuna roho ya Kiislamu ndani ya moyo wako, ndio mtoto wa kike mzuri aate waume wenye mikono yao na miguu yao, akubali ashikilie aolewe na mtu ambaye hana mikono hana miguu. Na yule ambaye hana mikono hana miguu, twamuulize sasa, wewe hali yako hivi ulivyo, lipi ambalo wapenda uwe nalo? Asema mimi hali hii niliyo sina jingine nilitakalo, lao Mwenyezi Mungu aweza kunigeuza mimi bomu nkenda nikapasuka pale nye maadui ya Uislamu nikawaripukia. Basi na mengi na mengi, maksudi sina haja ya kuwapa tafsiri ya mambo haya, nataka kuwafahamisha kwamba watu wakikatwa na wenzao, wakawa wenzao hawapati habari zao na wao hawapati habari za wenzao, hakuna ndia ya kupatiana kupashana habari ila kukutana na kubadilishana zile habari, ku exchange zile information. Wao wakawaeleza yao na nyinyi mkawaeleza yao. Kuna mambo ambayo yaweza kutiwa sumu, ukasingiziwa watu hawa wako hivi, ukaoneshwa watu mashaitani, kumbe malaika.
Lakini kwa sababu wewe umeamini ni mashetani, umejitenga nao, huwaoni kama malaika mpaka uingiliane nao. Sasa picha wanaotupa wazungu leo katika nchi za Kiislamu ni picha ambayo itufanye sisi tuone wastahili wale wapate yale wapatayo, lakini yale wao wafanyayo watu hawatuambii. Sasa mpaka tuwapate wale ndugu zetu watuambie, mathalan sisi tuona nyinyi mkiwapiga hawa mwapiga kwa ukatili mno, kwa nini kufanya hivi Kiislamu? Wakwambie sasa twende ukaone wao walivyotufanya sisi. Sisi hatuna kosa, tufuate ile ile, faman itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaikum. Twende ukaona watupigavyo sisi hawa, twende ukaona walivyoashiriwa wazungu. Sisi huku wakiona Rwanda, Somalia waona ni ushenzi. Wazungu wanavyowahashiri wanawake wa kizungu Waislamu, raping wanaofanya wazungu. Sisi tukifanya watuambia mbashenzi, wao wafanya, wawalawiti, wawahashiri wanawake, watoto wadogo, wazee. Hao civilized wazungu waliostaarabika wafanya mambo hayo. Sasa machache ndio tuyapatayo. Sasa fursa ambayo wengeipata mahali kama Maka, ndipo mahali ambapo wengepewa nafasi wakawaeleza watu. Sasa Waislamu wale ambao habari ile tunzikosa wangeweza kwenda na, wangeweza kuja na kaseti. Leo ulimwengu ni wa electronics, wangeweza Waislamu wa sehemu nyingine wakaja wakaambia, ndugu zetu, msidanganywe, sisi ndio tupigwao, sisi hatupigi picha hizi. Lakini leo ikiwa tumpiga marufuku, waambie hapana haji bwana, hakuna haji ya siasa. Na sisi mitaani humu oh, itakuwaje, kutatiwaje siasa katika haji? Leo Yahudi hawatezea Waislamu namna hii. Waislamu hawana ruhusa hata ya kutaja maovu ya Mayahudi. Silete siasa, itakwenda vipi? Kwa hivyo vyombo hivi vimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijumaa imewekwa na Mwenyezi Mungu, swala ya jamaa kwanza imewekwa na Mwenyezi Mungu, na moja katika hikma yake ni Waislamu kukutana na kuweza kuzungumza na kushauriana na kujuliana hali na kuweza kuyazungumza yale matatizo yaliyoko. Misikiti ndio branch zetu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ulikuwa ni markaz, ni center. Ilikuwa si mahali pa ibada tu, ilikuwa ni center of all the activities. Sasa hapana sababu ya msikiti usiwe ni center ya pale palipo. Leo pakawa msikiti, si twajenga misikiti mikubwa, lakini utakuta haina zile vitu vya kijamii vya kuendesha jamii mbele. Ingekuwa leo msikiti ulioko mtaani una library, watoto wa mtaani wale wote waweza kwenda kwenye library. Leo ungekuwa msikiti pembeni una hall ya table tennis, vitu ambavyo vitawavuta wa vijana waje pale msikitini, wasikie mwadhini, waate kucheza tennis, waingie ndani waswali. Leo ingekuwa msikiti ndio center ya vijana wa mtaa wa msikiti ule, watasaidia tuition ya masomo. Waislamu leo tuna dhiki, wakati mwingine twalaumu kwa kuwa watoto hawasomi. Majumba haya tunaokaa watasoma vipi? Jamani watu make tumfika hadi sisi watu, mtu na mke wake na watoto wake wakubwa baligh, wa kike wa kiume, walala chumba kimoja. Haya ndio matatizo tulionao. Tumefika hadi leo mtu hawezi kuonana na mkewe, waonana na mkewe chooni kwa kusimama. Mambo kama haya msiyafite, msijidanganye, ndio mambo yaliyoko majumbani. Mtu hajaweza kulala na mkewe kitandani, afanya kitendo naye katika chooni kwa kusimama.
Huko sasa hivi katika society yetu mambo hayo yako. Au watu manake watoto wakubwa wanlala, ndio mume na mke watakana, wangoje mpaka watu wanlala, wazuie mapumzi, wafanye kitendo, pengine watoto wanaamka wasikia. Sasa ni family yainukia family ya aina gani? Wale watoto wainukia vipi? Wasikia pumzi za baba na mama ndani ya chumba. Sasa ikiwa hali ni hiyo, wataraji wale wana mahali gani pa kutwalii? Homework wataifanya wapi wale? Na sisi hatujafikiri facilities zozote tukawawekea msikitini, tukaitumia msikiti kuwa ni centers. Hatuna haja ya branches na sub branches bana, misikiti ndio branches zetu. Mwenyezi Mungu ashapanga katika Uislamu, hatuna makada, makada wetu maimamu. Sasa lazima Waislamu waangalie vipi lile tangamano la msikitini, swala ya Ijumaa, la swala ya Ijumaa, la swala ya jamaa, la swala ya Ijumaa, la haji linavyoweza kutusaidia kupigana jihadi. Leo Waislamu wakiwa wana haja ya michango, wenzetu kama hao ambao dola nzima yapigwa, mahali kama Maka waweza kuondoka na michango mingapi? Lakini Waislamu wameikosa ile ruh, spirit ya Uislamu. Tumeshika the letter of Islam, huruf bas, harf. Sivyo Uislamu tufahamu ile spirit yake, falsafa yake, na tuangalie vipi vyombo vilivyowekwa na Uislamu vyaweza kutumiwa. Na moja katika vyombo ambavyo tunaweza kuvitumia ni haji. Nimechukua muda mrefu kueleza kwa sababu tukiingia haya yaliyobakia tutakuwa tunasoma ahkama. Ahkama hazina maelezo sana. Nimeona nichukue kama mukadima ya haji hii, tuzungumze habari ya haji na umuhimu wake katika kutengeneza maslaha na maisha ya Waislamu. Kwa hivyo tukisikia kwamba haji haifai kutiwa siasa na tukakubali kwamba katika haji hakufai kuwa kuna siasa, ujue wajidhuru kadri gani. Kwa kukubali hivyo, wanyima Waislamu kuja kupanana habari za yanayotendeka kwao. Wewe wanyimwa kuwaeleza watu. Dola hizi, dola za kutana dola kwa dola, atakwenda rais wa dola, atatukua kwenda kwa dola ya Kiislamu, atakuwa mawaziri Waislamu walionao wawili watatu, atatukua madisi au mapc wawili watatu wa Kiislamu walionao, atatukua na mabazi wawili watatu Waislamu. Atakwenda wale katika mustawa ule wameona vile, na wadhani wale mawaziri na wakubwa wa Kiislamu waliokwenda na rais wao kule watazungumzaje kwa wale Waislamu wenzao? Watawaonesha mambo, si hatuna tabu, alhamdulillah, kama tuonavyo mawaziri wangapi tunkuja hapa na wengine tumwaata huko, na madisi wangapi tunkuja na mapc. Kwa hivyo dola ile itakuwa yajua kwamba Waislamu katika nchi hii wako katika hali barabara, hakuna matatizo. Lakini kama kuna fursa sasa yale raia waliokwenda haji wakakutana na wenzao wakawazungumzia, wakati mwingine huwa ankuja waziri, lakini kwa sababu ambaye hiramu pale wamuona tu, ni mtu tu wa kawaida. Wewe zungumza na waziri badola ile ambayo rais wenu amekwenda kule, ukipata kumweleza hali ni hii, hali ni hii, hali ni hii, naye atakuuliza, lakini mbona naona kuna hivi, kuna mawaziri, kuna nini. Utapata kumweleza, ile sikudanganye, lakini habari ni twafanywa hivi Waislamu, twafanywa hivi. Ye huyo waziri alikuja amfanya hivi, amfanya hivi. Yule akiondoka akirudi kwao, Atakwenda kuripoti katika kabineti yao. Jamani, mtu sielewe vibaya, yale yalikuwa mambo ya siasa tu, ni politics zile na diplomacy. Lakini ukweli, juzi nilipokuwa kwa haji nakutana na watu mimi ntiile wanipa habari, na ikiwa watu wameamka wakitoka kwenye haji watoka na habari zao na statistics zao. Ukifika kule wawaeleza Waislamu wenzio, jamani, msikae mkadanganywa, ni hivi mambo yalivyo kwetu. Lakini sasa zuiba, waambiwa huna ruhusa wewe kufanya mambo haya. Uonekana na mtu ambaye si taifa lako, sio Mkenya, waulizwa wewe huyu mkutana kuna nini? Anakuja wapawa dakika 3 4, ambia haraka haraka, maki askari ankaa angalia pale, dakika 4 ondoka. Sasa dakika 4 mtazungumza nini? Sasa ni haji hiyo. Kwa hivyo aya hizi zimekuja baada ya jihadi, si kwa kuwa sasa tumeingia katika haji kitu kingine hakihusiani na jihadi. Haji yahusiana na jihad kwa namna hizo, kwa kuwa ni chombo cha habari cha Waislamu kujuzana yale yanayotendeka, na inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuielewa Qur'ani hivi ambavyo Mwenyezi Mungu aipanga, na tuweze kuvihusisha sehemu ya aya inayoonekana haihusiani na sehemu nyingine tuweze kuzielewa, kwa kuwa la hizi bado zinashikamana vile vile, ni scenes tu zabadilika, kama vile sinema ukiangalia mara ukaona pap ingeuka picha, inkuja pap inkuja nyingine, kisha pap inkuja nyingine. Basi na Mwenyezi Mungu ajua kwa kuwa ukelea jambo moja tu moja kwa moja huchokesha. Ndio ukaona mule masinema katika TV ukitizama mara huletewa kitu kingine, yule msemaji akaondolewa, ukaoneshwa kitu kingine. Maana lao wamuona yeye tu saa zote utachoka kumtazama, na kile kitu kingine nacho ukikitizama saa zote utachoka, utaletewa kingine, babadilishwa vitu. Sasa na Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hakuchukua yule mdororo akafuata tu kwa moja, pap kubandikia kingine, pap akageuzia kingine, zile scenes, yale maonyesho yabadilika, lakini si kwa kuwa hayahusiani, yahusiana vile vile, kama tulivyoona jinsi haji inavyohusiana na jihad. Na inshallah tukipata fursa nyingine tutaendelea na yaliyobaki na yatakayotokea katika kufasiri aya hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma arina alhaqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.